Ambazo hazijulikani.
Unapelekwa wewe.
Eh, Usiku mwenyewe sijielewi.
Unatolewa nje usiku. Unaanza kutembea mpaka sehemu ambayo hujui.
Sijui kama napelekwa wapi. Na hata nyota zangu zote zimezibwa, riziki zangu zote zimefunikwa, ninachokitafuta sikipati. Naweza nikaishi na mwanamume lakini baada ya hata miaka 2 haifiki, zaidi ni mwaka au miezi tu, yule bwana anaondoka.
Ndio. Imetokea kwa watu wangapi? Wangapi imetokea hivi?
Ni wawili. Ni mwaka huu mwezi wa 7 ilitokea hivyo hivyo. Niliishi na mwanamume akaja kuleta matatizo yake na mwenyewe ameamua kuondoka.
Mbona uchungu sana kwenye moyo wako?
Najisikia roho inaniuma, kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nakuwa hivi? Kile ninacholima sipati chochote kile. Lakini kimawazo kibaya nitoke moyoni, nawaza wewe kwangu mimi nifanyaje mpaka niwe kama wenzangu. Maisha yangu naishi ni ya shida tu. Sijui kinachoendelea wala nini. Kila nikizuka nifanya hivi hakuna chochote kinachopatikana. Najitahidi sana mpaka watoto wangu wana mama, unachokifanya nini? Mbona unalima kila mwaka unachokipata hakuna.
Watoto wanasema hivi. Una watoto wangapi?
6.
6.
Kila siku si amri yangu, jitahidi sana kulima. Nafanya biashara ndogo ndogo, lakini sipati kinachopatikana, hakuna. Nimeamua kubaki tu nikae, kwa maana riziki zote sizipati.
Kwa umekata tamaa.
Nimekata tamaa kabisa, nimeamua mimi nikae tu. Moyo unaniuma na mawazo kibao kwa kila usiku na mchana. Nikikaa mimi ni mawazo tu. Najifikiria kwa sababu sina baba wala mama. Naishi kwa kutegemea tu za watoto zangu wenyewe hawana lolote. Maisha yao ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo nimebaki tu kimya. Mimi ninatunikwa mtume kwa wanao, mimi natukia matombo. Ndio maisha yangu yaliko. Huku mja kuona watoto zangu Mzumbe.
Ndio ukasikia redio.
Na nimeamua kwa sababu TV watoto zangu wanayo ndani, kwa kila mara naangalia, na ndio maana nikaamua leo nije hapa.
Na uko tayari Yesu akufungue.
Naomba mwanamtume, yaani unifungulie riziki zote na baraka zote.
Nyosha mikono yako juu. Baraka zako zote ziingie ndani yako. Vifungo vikutoke. Aliyekufunga akuachie. Ninatangaza kwa neema ya Mungu aliyonipa, utokapo hapo ukafanikiwe zaidi, na chochote kilichopo ndani yako cha kichawi kiondoke, mikosi, balaa, nuksi vikutoke. Ndio, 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 vikutoke. Haya, mtoke mara moja, ondoka. Uliyemfunga usifanikiwe.